Na mtazamaji, na moja kwa moja mbali na elimu katika taarifa ambayo itakuwa inatufungia awamu yetu ya kwanza hii leo siku ya Jumatatu awamu ya saa 2 usiku ni kuwa huku dunia nzima ikisherehekea siku ya kina mama hapo jana, yani siku ya Jumapili, akina mama wajane katika kanisa la Amuranje Pefa Nyenyesi eneo bunge la Butere katika kaunti ya Kakamega wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mhisani mmoja kuwafaa kwa chakula, miche ya kupanda na kuwahamasisha dhidi ya kulinda mazingira. Masi Kibe ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi maeneo ya Mumias.
Mchungaji wa kanisa hilo Emmanuel Apongo Dor anasema kuwa kina mama wajane katika kanisa hilo hupitia changamoto nyingi bila mtu kuwasaidia, na hili limekuwa afueni kwa wajane hao na kanisa kwa jumla, ambapo zaidi ya wajane 50 wamefaidika kwa kupata miti ya kupanda nyumbani kwao na vyakula kutoka kwa muhisani huyo kwa jina Boniface Ngashira.
Nataka nishukuru ndugu Boniface Ngashira kukuja siku hii ya leo kusimama na wamama, ikiwa siku ya wamama katika dunia hii yote. Mungu akubariki sana kwa miche ambayo umetuletea ili tuweze kuenda kupanda vitu za jikoni kama sukari, sabuni na vinginevyo ambavyo umebariki wamama wajane.
Na siku ya leo mimi kama Bwana Boniface Ngashira nimeitenga kutembelea mama wa kanisa la Pefa ambao ni wamama wajane, ambapo leo tulikuwa tunazungumzia mambo ya upanzi wa miti, na nimejaribu kuwagawa miti ili wakienda nyumbani wapate kuzipanda.
Kina mama hao wajane wanasimulia kuwa waliunda kikundi ambapo wao husaidiana kwa njia mbalimbali, huku mchungaji Emmanuel Apongo akisema kuwa kupitia kwa kikundi hicho kina mama hawa hukutana mara mbili kwa mwezi kutiana nguvu, na tangu walipoanzisha kikundi hicho wameweza kujiendeleza.
Nashukuru Mungu ameleta ndugu yetu Boniface. Bwana asifiwe. Mungu ambariki na muinue zaidi. Sisi kwa chama hatujapata usaidizi kutoka kwa serikali, lakini tunatamani. Na kwa hii kikundi huwa tunafanya merry go round, table banking ndio tuko nayo sana. Tumeanzia hapo na tunainuana kwa kununua tu chumvi ama maziwa ama pensili ya mtoto.
Na nilikuja na hili wazo baada ya kuona hawa wamama wakiwa na shida tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wamewachwa na waume wao, wako na watoto wachanga ambao hawawezi hata wapeleka shuleni.
Viongozi hawa aidha wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuinua kina mama kama hawa, huku viongozi wakitakiwa kugawa fedha ambazo hutolewa na serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali bila ubaguzi ili kila mtu aweze kunufaika.
Kuna zile fedha ambazo waga zinatolewa na international bodies kama NGOs na kutoka kwa serikali ili zifikia wamama, lakini ukiangalia mara mingi tumekaa tukaona kwamba mara mingi hazifikia wamama, na tuombee hawa mama, maanake mara mingi au pitia mambo mengi pale nyumbani, ambapo unaweza pata labda mama aliachiwa shamba na unapata jirani anaanza kumsumbua juu mama hana nguvu ya kupigana na mwanaume ambaye amekuja kumsumbua kwa shamba lake.
Kuomba serikali yetu kuu ya Kenya ikiongozwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Samoei William Ruto ya kwamba watusaidie kwa hii sehemu ya wamama wajane, wako na shida mingi, na serikali yetu iko na pesa ambao wametonga kwa sababu ya wajane. Hizo pesa tunauliza viongozi wetu, hasa sana wabunge wetu, mama kaunti ambaye ni mama anasimama na wamama, tunakualika usimame na hiki kikundi cha wamama wajane.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.